Wananchi wa Kenya, niliwaambia kwamba Sabasaba musithubutu kutoka mkaenda maandamano, kwa sababu serikali ambayo tuko naye ni ile serikali ya wabwenyenye, ni serikali ambayo imetoa amri ya kwamba to shoot na kukill. Leo nataka niwaambieni kwamba tunatangaza msimamo. Kenya Polisi inatangaza msimamo. Kenya Navy inatangaza msimamo. Kenya Army inatangaza msimamo. Kenya Prison inatangaza msimamo kwamba enough is enough. Haiwezekani na ijawahi kuwezekana kwamba polisi alipe ushuru, kwamba polisi alipe hospitali, kwamba polisi asiongezwe mshahara, kwamba mwanajeshi asipewe fidia. Haiwezekani. Imefika wakati tunatangaza maandamano ya chafua chafua operation, na leo hii ni lazima Arap Moi aende nyumbani. Leo hii ni lazima Raila Amolo Arap Moi aende nyumbani. Leo hii nasema ni lazima Kalonzo Musyoka Arap Moi aende nyumbani. Leo hii nasema ni lazima Gachagua Arap Moi aende nyumbani. Leo hii natamka George Natembeya Arap Moi ni lazima aende nyumbani. Leo hii nakiri kwamba Uhuru Kenyatta Arap Moi lazima aende nyumbani. Leo hii nasema kwamba Martha Karua Arap Moi lazima waende nyumbani. Tumechoka. Nchi yetu ya Kenya inalindwa na katiba. Wakati tulichukua kiapo tukiapa kwamba tutalinda nchi yetu, tutalinda mali ya nchi yetu, tutalinda wananchi wetu na tutalinda mipaka ya nchi yetu. Hakuna mahali kwenye katiba inatupa mwongozo wa kushoot na kukill raia wa kawaida, na ndio maana tunasema haiwezekani Ruto Arap Moi kututawala tena. Nguvu tunayo, uwezo tunayo, nia tunayo, na maamuzi tuko nayo. Na ndio maana nasema leo kama mosquito kwamba serikali ya mosquito imeamua kwamba wanajeshi, polisi, Kenya Prison, Kenya Army, Kenya Air Force, tunaleta nchi yetu kwa mikono ya wananchi wetu. Article 1 of the Constitution of Kenya, the sovereign power belongs to us. Kwa hivyo tunataka kusema leo, wewe Gen Z, wewe babu, wewe dada, wewe mama, wewe mwalimu, wewe daktari, inafika wakati mtakaa nyumbani. Sasa mapambano inaanza, na hii mapambano inaanza, tunataka tukomboe nchi yetu, tulete mapinduzi ya kutoa familia ya Arap Moi, na sio tu mapinduzi, tunawapeleka kwenye majela, na sio tu kwenye majela, wote ambao wako kwenye majela tunawacha uhuru, ili tuanze serikali upya, serikali ya Wanakenya, serikali ya Wanakenya, serikali ya Wanakenya, serikali ya Wanakenya, ili Wakenya wawe na uhuru, ili Wakenya wafanye biashara zao kama wamelindwa na wanajua kwamba nchi yao ni nchi yao, sio nchi ya watu wengine. Haya, nawaombeeni kwamba wakati ndio inafika ya kuleta mapinduzi ya kudumu ndani ya nchi yetu.
Ndugu zangu wa Kenya, Kenya inanuka, serikali inanuka, polisi wananuka, mahakamani inanuka, viongozi wananuka, wanajeshi wananuka, mahakamani inanuka, na hata nyinyi wana Kenya mnanuka. Na sijui tulirogwa wapi wana Kenya, sijaelewa tulirogwa wapi. Nasikia Ruto must go, upande kushoto one term, upande nyingine Gen Z. Mimi mara nyingi mnasema kwamba nabweka. Wacheni nibweke, wacheni nibweke, wacheni nibweke. Wana Kenya, mmehasi Article 1 ya Constitution ya Kenya, mkaamua kuuza haki zenyu za misingi kwa Bwana William Samoei Ruto Arap Moi. Ruto alijua kwamba atatumia pesa mamilioni ya fedha ili anunue Ikulu na kafaulu. Leo hii mnasema Ruto must go, aende wapi? Aende wapi? Na rushwa, corruption ni nyinyi wananchi, ni nyinyi ndio mmeanza hii, mna promote corruption kutoka mashinani mpaka Nairobi. Mulisha hasi katiba ya nchi mukaiuza kwa Bwana Ruto. Leo mnabweka. Wacha niambieni wana Kenya, Nyerere alisema hivi, ukiona kiongozi anatumia fedha mingi kwa ajili ya kuenda Ikulu, huyo ni mtu ambaye ni mwasi, ni adui. Ikulu sio chombo cha kuchezea. Ikulu sio sehemu ambayo unaweza kununua na ukaenda na ukatawala kwa amani. Ikulu ni sehemu nyeti ambaye ni wananchi ndio wanaamua kukupeleka Ikulu, sio wewe binafsi unaamua kununua wananchi wakupigie kura ili uende Ikulu. Ndio maana kumenuka, kumenuka sana. Sasa wananchi, badala mlalamike, mjue kwamba mlishakosa step. Kwa hivyo mfikirie jinsi ambavyo mnaweza kuleta nchi yenu, kuleta katiba yenu kwenye mamlaka ambayo inafaa. Viongozi wote ambao mnaona leo hii wanabweka bweka, alafu nyinyi ni bandera ya kufuata upepo. Wana Kenya mko na akili mbovu. Wana Kenya sijui nani waliwalaani. Mmelaaniwa kwa sababu viongozi hawa hawana ajenda, na nyinyi vile hamna ajenda na hamna msimamo. Mwingine akiropoka, nyinyi mnamsaidia kuropoka. Leo hii kuna mtu anaitwa Gachagua Geoffrey. Yeye anasema kwamba sera yake ni Ruto must go, sera yake ni one term. Na vile vile tuko na wananchi wajinga hapa Kenya, wao pia wanafuata upepo. Bwana Gachagua amefanya kazi kama DO kwa serikali ya Moi. Moi alikuwa anamtumia sana kuua watu katika maeneo ambayo alikuwepo na maeneo mengine. Bwana Gachagua amehasi familia. Nduguye marehemu alipofariki, mnajua kwamba alichukua mali zote za ndugu yake. Leo hii familia ya ndugu yake wanataabika, wanateseka, hawana mbele wala nyuma. Bwana Gachagua amekuwa makamu wa rais wa nchi. Alichokileta kwenye meza mnajua. Leo hii ametoka Anaambia watu kwamba yeye ndio kiongozi bora. Yeye ni kiongozi fake, ananuka kama maiti, ananuka kama maiti. Hakuna mahali Gachagua anaweza kuwapeleka. Anasema is proud to be a Kikuyan, na leo anasema anataka kuwa rais. Kwani kuna rais ambayo yuko Mount Kenya? Kwani Kenya imedividiwa into two? Hatujaelewa. Kwa hivyo huyu mtu hafai. Gachagua hafai, ni moto wa kuotea mbali. Tarehe 18 mwaka 2015 George Natembeya alikuwa commissioner wa Isiolo, aliamuru wa mapolisi wote kwa kushoot na kukill wakazi wa Isiolo. Leo mnasema dawe George Natembeya tosha, na tena mnampigia makofi mkisema kwamba mnampeleka 2027 awe rais yenu. Nyinyi wa Kenya hamna akili, akili yenu imeoza. Naona Bwana Maraga pia amejitokezea wazi wazi akisema pia yeye pia anasimama urais, na juzi mmemchangia hela na bado mnamchangia hela. Mnakosa kujua kwamba Bwana Maraga anatumika na Ruto. Chama ambayo Maraga anaenda kusimama nayo inaitwa Green Movement Party, ambaye party leader wake anaitwa Agustino Sisu, ambaye alikuwa former MP wa Ndhiwa. Agustino anafanya kazi na Bwana Ruto na Maraga anasimama kwenye chama cha Agustino. Leo hii mnasema kwamba Maraga tosha. Wana Kenya hamna akili, hamna ajenda, nyinyi ni watumbafu. Leo natukana wajinga sana wana Kenya, hamuna mwelekeo, hamuna msimamo. Kila umbwa ikibweka mnasaidia umbwa kubweka, lakini hamjui kwamba huyo umbwa ni adui wa maendeleo, ni adui ya nchi. Mnasaidia hawa maumbwa kuangamiza nchi yenu. Haya, tukirudi kwa Matiang'i, Matiang'i amefanya nini? River Yala, mnajua River Yala wangapi waliuawa wakati wa administration yake? Wangapi? Aha. Leo mnasema Matiang'i toshi. Matiang'i anaenda wapi? Matiang'i ni project ya Uhuru Kenyatta Arap Moi. Uhuru Kenyatta Arap Moi ni ndugu yake, rafiki yake wa karibu wa Dr. William Samoei Arap Moi, na ni rafiki yake pia wa karibu, ndugu yake wa Bwana Raila Amolo Arap Moi. Sasa Matiang'i anaenda wapi? Matiang'i mnampeleka wapi? Ako na kesi chungu mzima. Huyu mtu mnahitaji awe rais wenu? Wakenya mmeoza akili, nyinyi ni wajinga, hamna akili. Kila umbwa ikibweka kumanyoko. Leo mimi nawatukana kwa sababu nimechoka na nyinyi. Mnasema mimi ndio nabweka, nyinyi ndio mnabweka kuliko mimi. Mimi nabweka kwa haki, nyinyi mnabweka kama bandera inafuata upepo. Haya, mnaongea juu ya nani? Kalonzo. Kalonzo tosha. Kalonzo alikuwa mbunge katika maeneo bunge lake miaka 28. Alifanya nini? Hata barabara, hata stima hamna katika maeneo ya ubunge la kwake. Akakuwa makamu wa rais. Kalonzo amefanya nini? Leo hii mnasema Kalonzo tosha. Hana ajenda, ajenda yake ni Gen Z. Ajenda yake ni Gen Z. Ukimwona akisimama na microphone ni Gen Z. Sisi ni Gen Z. Na Gen Z ni partyless. Gen Z ni leaderless. Gen Z ni troubleless. Sasa Kalonzo ameingilia wapi kukuwa leader wa maGen Z? Hawana ajenda watu. Sijui kama mnanielewa. Ya mwisho nataka niwaambieni, Martha Karua yeye ndiyo mother wa post election 2207 akimwabisha Mzee Kibaki. Leo hii anasema kwamba yeye ni tosha. Shaitani ashindwe na lemewe, ajilegee. We Ruto, I am coming for you.
Wewe Gachagua, I am coming for you. Wewe Matiang'i, I am coming for you. Wewe Maraga, I am coming for you. Wewe Natembeya, I am coming for you. Tunahitaji katiba yetu irudi kwa mikono ya wananchi ili nchi yetu isimame kwa mujibu ya katiba yetu. Na leo hii nadhani mtabweka sana leo, lakini ukweli nimewaambieni kwamba hawa wabwenyenye wa Arap Moi, they must go to the prison with immediate effect.